Assalamu alaikum. Karibu rafiki kwa somo letu la siku ya leo, na iwapo ndo mara yako ya kwanza katika jukwaa hili, na kuomba kuchukua kigoda ukaweze kutulia tukajifunze lugha ya Kiswahili. Nafahamika kama Ruben kutoka nchini Kenya. Siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu msamiati wa hisia katika lugha ya Kiswahili. Binadamu tumeumbwa kawaida yetu tuonyesha hisia usoni unapokuwa na furaha ama huzuni ama masononeko. Mara nyingi tunaonyesha hisia hizo katika nyuso zetu. Kwa hivyo karibu tukaweze kusoma mengi kuhusu hisia. Hisia ya kwanza tunayokwenda kuzungumzia ni hisia ya furaha. Furaha ni hisia ambayo inaashiria kuwa na maridhiko katika moyo wako. Unaposhinda zawadi, unapopita mtihani, utakuwa na furaha. Kwa mfano katika sentensi, nilikuwa na furaha nyingi nilipopita mtihani wangu. Hisia ya pili ambayo tunaenda kuzungumza siku ya leo ni hisia ya huzuni. Huzuni ni hali ya kutokuwa na furaha. Kwa ufupi tunaweza sema kwamba ni kinyume cha furaha. Kwa mfano pale unapofeli katika mtihani ama matarajio yako yanakosa kutimizika katika jambo ulikuwa unatarajia, unaweza shikwa na huzuni. Kwa mfano katika sentensi, Fatuma alikuwa na huzuni baada ya kufeli mtihani. Hisia ya tatu ambayo tutaenda kuzungumza siku ya leo ni hisia ya kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa ina maana ya kutoelewa jambo ama kutokuwa na ufahamu mzuri wa jambo. Kwa mfano katika sentensi, alionekana kuchanganyikiwa baada ya kupata taarifa hizo. Niregelee tena, alionekana kuchanganyikiwa baada ya kupata taarifa hizo. Tukisonga moja kwa moja, tuende katika hisia nyingine. Hisia ambayo tunaenda kuzungumzia tena ni hisia ya uchovu. Uchovu ni hali ya kuchoka. Unapochoka, utaonekana mlegevu, utaonekana kunyong'onyea, utaonekana huna nguvu, utaonekana pia huna raha. Kwa mfano katika sentensi, nilikuwa na uchovu mwingi baada ya kutoka shambani. Hisia hii inaashiria labda kazi ngumu ama kuwa na mawazo mengi. Hisia ya tano tunaenda kuzungumzia ni hisia ya kiburi. Kiburi ni hisia ya kujiona bora kuliko watu wengine. Labda unajiona una cheo kikubwa kuliko wenzako, ama labda una hela nyingi kuliko wenzako, ama labda unazidi wenzako kwa kimo. Kwa hivyo utajiona bora kuliko wenzako ama watu wengine. Kwa mfano katika sentensi, usishikwe na kiburi unapotajirika. Usishikwe na kiburi unapotajirika. Hisia ambayo tunaenda kuzungumza tena ni hisia ya hasira. Hasira ni hisia ambayo inaashiria kuwa na ghadhabu, kupandwa na mori na pia kuonekana huna furaha. Unapokasirika, moyo utakupiga kwa kasi, utaonekana kuhemahema, utaonekana mwenye mbio nyingi. Kwa mfano katika sentensi, Omari alipandwa na hasira alipotusiwa na rafiki yake. Omari alipandwa na hasira alipotusiwa na rafiki yake.
Hisia ya saba ni hisia ya haya. Haya ni ile hali ya kuona soni, labda una fedheha za kusimama mbele ya watu, unahisi aibu, unaona aibu. Wengine tuna haya tunapoambiwa tuzungumze mbele ya watu. Kwa mfano katika sentensi, niliona haya kumjibu hadharani. Niliona haya kumjibu hadharani. Tukisonga mbele tutazungumzia hisia ya wivu. Je, utajiuliza wivu ina maana gani? Wivu ni hisia ya kutamani vitu ambavyo hatuna uwezo wa kuwa navyo, ama kuwa na wivu kwa vitu ambavyo hatuna. Unapotamani cha mwenzio, labda amekuzidi kwa hela, ama amekuzidi kwa mali, ama tu kwa vitu vingine vyote vile. Hisia nyingine ambayo tutajifunza siku ya leo ni hisia ya upweke. Upweke ni hali ya kujiona uko peke yako ama pengine umetengwa. Kwa mfano, hapo zamani watu walikuwa wanaugua ugonjwa ukoma, walikuwa wanatengwa na jamii zao. Kwa hivyo mara nyingi walikuwa wanajiona wana upweke. Mfano katika sentensi, alihisi upweke alipobaki peke yake. Alihisi upweke alipobaki peke yake. Hali kadhalika tunaenda kuzungumzia hisia ya upendo. Upendo ni hisia inayoashiria mapenzi, labda kwa mtu ama kwa vitu fulani ama kwa watu wengine. Unapokuwa na hisia ya upendo, utaonekana mwenye mapenzi, mwenye kuvutiwa na vitu fulani. Kwa mfano katika sentensi, mama alionyesha upendo kwa wanawe. Mama alionyesha upendo kwa wanawe. Natumai umejifunza mengi katika somo la leo. Iwapo una maswali ama pengine maoni, naomba ukapate kutujuza katika kisanduku cha maoni hapo chini. Natumai kwamba tutazidi kuelimishana na kujifunza katika jukwaa hili. Hadi wakati mwingine, kwaherini.